Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, ni wakati mwingine ambapo tunakukaribisha katika kipindi cha Kahawa au Chai sehemu ya pili, meza ya majadiliano. Na kama kawaida katika nafasi hii ya meza ya majadiliano tunakuwa na mada ambayo kwa namna moja au nyingine inakugusa mwana nchi au mtazamaji wangu popote pale ulipo. Leo tutazungumzia juu ya afya ya akili na ustawi wa mtu. Afya ya akili na ustawi wa mtu. Na hapa studio ninaye mgeni wangu hapa, Dr. Samuel Molel Alois. Yeye ni mtaalamu wa saikolojia ya binadamu. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, na nimekuwa na furaha kuwa nawe asubuhi ya leo.
Nashukuru sana.
Karibu sana hapa studio za Tumaini Television.
Asante sana.
Najua leo umetoka asubuhi sana huko nyumbani na kusema kwamba ngoja nikatimize wajibu wangu huko.
Kwa kweli.
Asante sana. Hapa Dar es Salaam mnaishi maeneo gani?
Naishi Kimara mwisho.
Kimara.
Stopover.
Stop over. Asante sana kwa kujitolea na kuja hapa studio asubuhi hii.
Asante. Tuko pia jumuiya, tuko parokia ya Mtakatifu Alipius.
Aha.
Mimi ni kiongozi na ni mwinjilishaji pia pale.
Aha, hongera sana. Mwenyezi Mungu akujalia vipaji vya kutosha.
Asante sana. Nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Basi leo kwa kuwa tunazungumzia juu ya afya ya akili na ustawi wa mtu, ni vyema ukajua kwanza afya ya akili ni kitu gani hasa.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Labda kabla sijaanza afya ya akili, tuelewe kwanza akili ni nini ili tuweze kutiririka kwa namna inavyohitajika. Akili ni chombo cha mawasiliano kati ya ubongo, nafsi, roho na mwili huu unaoonekana, mwili huu wa nyama unaoonekana. Akili ni chombo cha mawasiliano. Ili jambo lifahamike, akili inatakiwa iwe dhahiri.
Chombo cha mawasiliano. Kama sisi television ni chombo cha mawasiliano, tunawafikishia watu ujumbe.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ndani ya binadamu chombo cha mawasiliano ni akili.
Sasa ndio ni akili.
Aha.
Akili ndiyo mambo yote. Ndugu mtangazaji, akili ndiyo mambo yote.
Aha.
Ni heri usalitiwe na adui unayemuona kuliko kusalitiwa na akili yako. Akili ikikusaliti ni kama gari linalokwenda bila dereva. Sasa maana yake ni kwamba akili ni mambo yote. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 aya 6 anasema mimi ndiyo njia, kweli, uzima.
Na uzima.
Maana yake akili ni njia, akili ni kweli, akili ni uzima.
Uzima.
Maana yake maisha. Ukiwa thabiti, ukamilifu wako utakuwa unakwenda vema. Lakini ukumbuke ya kwamba mwili huo wa kwako umegawanyika katika sehemu tano. Kuna mwili huu wa nyama sawa unaoonekana huu, kuna mwili wa fikra, kuna mwili nafsi, kuna mwili roho, alafu kuna mwili mtu tunayemzungumzia mtu. Ni mjumuiko wa hivyo vitu. Sasa akili, kila kimoja kina akili ili uhusiano uweze kwenda vizuri. Akili ya mwili ni genes, genetics na atom au seli, molecule ndio zinazofanya huu connectivity. Umerisi vingi kutoka huko, maana yake hiyo. Sasa akili ya genetics ni fikra. Akili ya mwili, ili connection iweze kwenda vizuri, fikra inahitajika ifanye kazi. Akili ya fikra ni kumbukumbu. Unakumbukaje? Kumbukumbu umetunzaje? Halafu baada ya kumbukumbu tunafuata nafsi. Nafsi nayo ina operate kwa nguvu yake ambayo ni mawazo. Mawazo, nafsi iliyo hai inaweza ikauendesha huu mwili. Halafu mawazo yale yanakuja, mwili wake ni roho. Roho mwili wake ni maono ya mtu. Halafu maono ya mtu nguvu yake ni mtu, mwili wa mtu. Mwili wa mtu akili yake ni uwepo, present moment. Ndugu mtangazaji, ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya watu Tuko tunaishi jana na kesho, leo hatupo.
Lakini unaposema umegusia hapo neno roho, roho najua kwamba ni kitu ambacho hakipo, hakionekani, lakini ni ulimwengu mwingine, si ulimwengu huu wa binadamu ambao unaonekana, na roho ndio wanasema inaenda mbinguni.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo kidogo
Nashukuru. Ukiwa katika uthabiti, hayo yote unaweza ukaishi ukiwa hai. Unanipata eh? Ukiwa hai unaweza ukaishi.
Okay.
Nafsi, kilichoko juu ya nafsi ni roho. Sawa eh? Ili mtu awe mtu. Yesu alikuwa anaishi vyote kwa sababu ya umungu aliokuwa nao. Lakini binadamu ukiwa katika ukamilifu utasogea katika hivi vyote na unaweza ukaishi katika hali hiyo. Sasa labda turudi sasa Kwenye afya ya akili ambalo ndio jambo kuu.
kwenye afya ya akili sasa.
Afya ya akili sio neno, ni hali. Ni hali ambayo inahusisha ustawi wa kihisia, wa kifikra, wa kisaikolojia, wa kijamii, ili mambo yaweze kwenda sawa kati ya mtu na jamii inayomzunguka. Nadhani
Kwa hiyo afya ya akili huwezi kuiona labda ndio hiyo amekonda au ndio ukasema hii ndio afya ya akili, yaani haionekani.
Inaonekana, maanake mtu anaelewa kwa picha, anaelewa kwa sauti, anaelewa kwa maneno, anaelewa kwa hisia. Mtu akisema utasoma, ukiwa na furaha utaelewa kabisa huyu mtu kweli anaashiria kitu fulani kwa hisia zile. Hata hajaongea sana, lakini ukisoma, ukimtizama tu tabasamu lake unaelewa kabisa hapa kuna nini.
Sasa mada yetu ya siku ya leo inasema afya ya akili na ustawi wa mtu.
Ndio.
Kuna uhusiano gani sasa hapo kati yule ustawi wa mtu na hii afya ya akili ambayo tunaizungumzia?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali hilo zuri. Connection yake ni kwamba japo mbeleni tutazungumzia jambo fulani ambalo ukiconnect na hilo litakwenda vizuri, lakini connection nzuri iliyoko ya afya ya akili na ustawi wa mtu. Katika jamii yetu neno hili afya ya akili linasikika kama neno, lakini ni hali ya mtu katika kufikiri, katika hisia, katika saikolojia. Ndio maana unakuta katika mambo mengi yanayofanyika ya kibehavior, unasema tatizo la kisaikolojia.
Mambo ya kitabia.
Kisaikolojia hapa huyo ameathirika, anahitajika afanyiwe hivi na hivi. Sawa eh? Sasa akiathirika kisaikolojia kwenye jamii hapa, relationship, interaction na jamii, kutakuwa kuna mmomonyoko wa maadili ambao sio mzuri.
Sasa dokta, hapo unasema akiathirika kisaikolojia, hujatoa ufafanuzi wa saikolojia.
Ndio.
Yaani hapo kidogo hilo temu, hilo neno saikolojia linaweza likawa linamtatiza.
Katika saikolojia ya mtu kuwa vema. Kuna uhasi na uchanya. Anayefikiri chanya, mtazamo wake unajenga, mtazamo wake unaendeleza, mtazamo wake unakuza. Anayefikiri kwa uhasi anajihasi mwenyewe, anatoa, anagawanya badala ya kujumlisha na kuzidisha, Anakuwa negative perception.
anakuwa negative.
Sasa akiwa na negative perception ndio ataanza kutenda mambo ambayo jamii inashindwa kumwelewa ndani ya jamii ile inayomzunguka. Kama ni ulevi atazamia kabisa, lakini mtu ambaye anaingia kwenye ulevi kuna jambo analolikimbia ambalo halikubali, ambapo unaweza kukuta familia inaathirika, jamii inaathirika, serikali inategemea kila mtu achangie pato. Hivi unavyofanya kazi, ndugu mtangazaji, unalipa kodi kila mwisho wa mwezi unalipa, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na ustawi mzuri wa kiafya, Utachangia ndani ya familia, utachangia maendeleo ndani ya serikali, utachangia maendeleo ndani ya jumuiya ile ambayo unaishi pale, na taifa linakuwa linanyanyuka taratibu.
Kwa hiyo kwa kifupi, Dokta, unataka kuniambia kwamba saikolojia ni hali au mawazo ya mtu, aidha yawe chanya au hasi. Hiyo hali, saikolojia ni hali, sio nini, au fikra za mtu zio chanya au negative, au nimekosea?
Yaani kisaikolojia ni namna sasa akili inavyo operate. Mtu anavyosimamia jambo. Akikutana na ugumu wa jambo haoni kama ni gumu. Kuna mtu kwa mfano, mtu ambaye ametunza uchanya, hata akikutana na gumu, mapito yake akisoma anaona hili sio gumu, niliyotokea huko nyuma sio tatizo. Inamsaidia kuwa stable. Akiwa stable hataumizwa na mambo madogo madogo, atakuwa mshauri kwa wengine, hata kuhamishwa na jambo ambalo linaweza likaleta vurugu ndani ya jamii. Atakuwa anajenga badala ya kubomoa, atakuwa anajenga familia. Mke wake anaweza akakutana na hili likamkuta ile akaituliza familia, akamwambia msipaniki, twendeni hivi tuweze kufika lengo ambalo ni la familia. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia ustawi wa mtu unategemea sana afya ya akili?
Inategemea sana afya ya akili.
Kivipi?
Maana yake katika jamii yetu tunayoishi, afya ya akili inaeleweka tu. Yaani ni dhana ambayo ipo inasemwa, lakini katika kuzingatia ndipo panakuwa pagumu. Kuna kuzingatia kwa ubaya, kuna kuzingatia kwa uwema. Kwa mfano acceptance, kukubali jambo hili kwamba kweli mimi hapa sasa hivi nimeathirika, yani ninaumia. Ni jambo gumu, kwa sababu tatizo la akili linaweza likawepo likapelekea mpaka kwenye ugonjwa wa afya ya ugonjwa wa akili moja kwa moja. Lakini kumbe ungeweza ukakutana na mtaalamu akakwambia hili hapa unatakiwa upunguze kufanya hivi na hivi, lingekusaidia. Hakuna kazi ngumu kama acceptance, Kukubali kwamba kweli hapa kwa nguvu zangu siwezi, nahitaji na kuhitaji wewe au namhitaji fulani ili aweze kunisaidia hata mawazo niweze kuvuka hapa.
Na kukubali.
Ndio maana ukawepo wewe na nikawepo na mimi, ili katika kusikilizana tuweze kujengana. Udhaifu wako niweze kukunyanyua, na wewe ukisoma kwangu unaweza ukaamka, safari ikawa inakwenda vizuri.
Okay. Sasa hapa kiu yangu kubwa nitaka nijue sasa, mi napenda sana ustawi.
ndio Ndio.
Na hapo umegusia ustawi wa mtu.
Ndio.
Sasa afya ya akili itamsaidiaje mtu kupata huu ustawi wake?
Sawa. Na ndio maana nikazungumza huu mkono katika mtu anasomeka katika present moment.
Wakati wa sasa.
Wakati wa sasa. Umilele wako ni leo na sasa. Ukifa leo ukazikwa mwezi ujao, haitasaulika tarehe ya leo. Maana yake maisha yetu ni leo na sasa. Umilele wako ni leo na sasa. Ulipoamka leo, Mungu alipokupa hii siku, amekupa hii siku ili urekebishe jana. Na ndugu mtangazaji, asilimia kubwa ya watu tuko jana. Tuko kwenye mambo yaliyopita na mambo yajayo. High expectation na previous. Depression ni kwa mambo yaliyopita. Ameamka leo amebeba alivyoachwa, alivyonyanyaswa, alivyotendewa ubaya, amebeba leo. Leo hayupo. Akionekana yupo, lakini hayupo leo.
Kila anachokifikiria anafikiria cha jana, cha juzi.
Ya leo wala haoni. Nadhani unanipata Halafu ana speed up expectation.
hapa. Nimekupata.
Ndio kabisa leo anakuwa gizani, leo haoni. Maana yake anakwenda tu. Maana yake mtu anatakiwa atunze presence, present moment
ya sasa, sasa kinachoendelea sasa,
kinachofanyika sasa. Maisha ni leo na sasa.
Nadhani unanipata. Anayetusikiliza sasa hivi kuna kitu anapata katika muda huu. Tunapozungumza mimi na wewe katika kipindi hiki, kuna kitu kinaingia kwake muda huu. Lakini kama akiwa atakuwa jana na kesho, hapa atakuwa anaona picha tu.
Haelewi.
Haelewi.
Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, kama utakuwa na swali, maoni au shauri, basi unaweza kutuandikia kupitia namba 0742 77 34 44, 0742 77 34 44. Unaandika ujumbe mfupi tu ukiuliza swali au na maoni au shauri, na hiyo namba pia kutokea hapo katika televisheni yako au chini hapo utakuwa na namba hiyo. Tuendelee.
Asante.
Kwa hiyo nilikuwa nimekazia pale kwamba kwa hiyo mtu akitaka ustawi huo kutokana na kuwa na afya ya akili,
Ndio,
ategemee kupata ustawi wa vipengele gani au maeneo gani hasa katika mimi kwa mfano, mimi bwana napenda niwe mtu mwenye uwezo wa kipesa.
ndio.
Sasa mimi afya ya akili itanisaidia nini niwe nipate pesa au nisiwe maskini?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ukweli ni kwamba Sulemani aliomba hekima tu, hakuomba chochote. Nadhani unanipata hapo. Anayeweza kuwa na kiasi, anayeweza kutunza kiasi, maana yake hekima inasomeka kwake. Sasa kule tulizungumza, watu wengi wako jana na kesho. Mambo yote yaliyopita katika maisha yangu au ya kwako, geuza kuwa ni shule ambayo katika mapito yale Mungu ndiye aliyekupitisha. Ukigeuza mambo yaliyopita kuwa mapito, kuwa shule, hayatakuumiza, hautajuta kwamba katika jambo lile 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 kumbe Mungu alikuwa na ujumbe ananiambia. Present moment utakuwa nayo. Hutahangaika na kesho kwa sababu leo inaandaa kesho. Jana ime expire, imekuja leo. Maana yake kadri unavyotenda mema, kadri unavyodumu katika ustawi wa kuona jema, unaendelea kujenga kesho vema. Utaamka ukiwa na nguvu na afya ya kuendelea ku excel katika, ya kuendelea kutenda lile ambalo ni jema na haki. Kwa hiyo hata ukipata pesa utaweza ku maintain consistency katika matumizi yako. Maana yake
Yaani nitaweza kutumia pesa vizuri.
utaweza kutumia pesa vizuri kwa sababu ukiwa na afya ya akili nzuri, maana yake unathamini uhai ulioko ndani mwako. Ukithamini uhai, maana yake pumzi hiyo unajua kuna ambaye haijaja tu. Ukithamini uhai utakuwa na shukrani ndani mwako. Halafu la pili utakuwa na upendo. Utalenga upendo, maana yake upendo sio kama tunavyosikia, upendo ni ndani ya mtu. Ukiwa na upendo utajipenda. Ukijipenda utampenda Mungu. Ukimpenda Mungu, relation yako na watu itakuwa positive.
Itakuwa nzuri. Ndio nitapata pesa huko.
Naam?
Ndio nitapata pesa sasa. Au
Twende tu. Twende tu. Sasa sasa ya tatu ili ikusaidie ni kuwa na furaha.
Niwe na furaha.
Ukiwa na furaha, maana yake ukiwa na furaha Mungu atahusika hata pasipo uhusika wako. Ndugu mtangazaji, wenye pesa sasa hivi ndio wanaoteswa na haya magonjwa yasiyoambukiza. Wengi.
Dr. Samuel, jinsi unavyoeleza kama mwanasaikolojia, nimekutana na wanasaikolojia wengine, lakini wewe unaeleza zaidi kama mwanasaikolojia wa kidini dini hivi.
Ndio. Ndio.
Mambo mengi sana unagusa upande wa dini, concept inakuwa zaidi imejaa kwenye upande wa dini.
Sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni kwamba saikolojia ina theory tofauti, au wewe tu umeamua kwamba upo, au umekaa sana kwenye mambo ya kanisa kanisa, dini dini huko, ndio maana unagusia hivyo?
Hapana. Saikolojia haina sana mambo ya dini.
Haina sana mambo ya dini.
Manake hapa wakati mwingine nazungumza katika nyanja ya saikolojia, falsafa, anthropolojia ndani mwake ili mtu apate mguso.
Aha.
Nadhani unanipata.
Okay.
Katika sosiolojia mazungumzo haya utaona kuna mahali yanalenga ili kupata ile touch ya mtu ndani mwake.
Unajua Dr. Samuel, unaongea mambo mazito sana.
Ndio.
Wewe unaongea mambo mazito sana ambayo mtazamaji wangu kama unamsikiliza vizuri Dr. Samuel Morel Alois anaongea mambo mazito sana, anatakiwa uwe makini sana kumsikiliza ili uweze kuelewa. Na nitakuomba Dokta uzungumze katika na mifano ya kawaida ya kabisa inayogusa watu ili waweze kukupata vizuri zaidi.
Nashukuru kwa
Na ni hapa nilikuwa nazungumzia ustawi wa mtu, nikagusia kwamba pengine mimi kwa ustawi wangu nataka kiuchumi, pesa.
Sawa.
Lakini ningeweza kusema ustawi wa afya yangu.
Ndio.
Alafu ningeweza kusema napenda kupata ustawi wa mtu, lakini mtu pamoja na sisi watu tupo, kuna watoto, kuna vijana, kuna watu wazima, lakini pia kuna wazee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hao wote wanapenda ustawi.
Ni kweli.
Kwa mtoto anafikiria na kijana anafikiria ustawi wake utategemea elimu.
Sawa.
Apate elimu nzuri.
Ndio.
Shida.
Ndio.
Lakini kwa mzee anategemea sasa hivi kwa kiasi kikubwa, ukigusa swala la afya kwake ni jambo zito sana na la muhimu.
Ndio.
Lakini ukigusa vijana hapa, vijana na watu wazima, swala la pesa linawahusu sana.
Kweli.
Na labda mimi nafanya makosa kukuuliza vitu vya namna hiyo. Unaposema ustawi wa mtu ni ustawi upi huu? Pengine mimi nafikiri hivyo ndio vinaleta ustawi wa mtu, kumbe sivyo.
Sawa sawa. Nashukuru ndugu mtangazaji. Ukweli katika ustawi wa mtu ni jambo moja. Kisaikolojia mtu awe anatakiwa awe na ustawi wa kwake kisaikolojia ili aweze kumudu mambo yote yanayotokea.
Kwa hiyo maana yake Akili iwe vizuri.
Katika jamii. Akili iwe vizuri katika utambuzi. Katika utambuzi wa kufahamu na kuelewa mambo. Akili yake inatakiwa iwe na utambuzi mzuri. Katika jamii, afya ya akili ikiwa thabiti katika jamii, mahusiano au interaction. Kuna watu wanaishi ni jirani hapa na hapo, lakini huyu hata hajui mwenzake, wanaweza wakapita wasalimiani, wako kwenye jumuiya hawako, yani hathamini hata jumuiya ni nini, kwamba hao watu jumuiya inatuleta pamoja katika hali ya shida na hivi naweza nikafanya hivi. Katika kujumuika pamoja, ukiwa na afya nzuri ya akili, basi utaongoza wengine, utakuwa kiongozi na utakuwa mfano kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya jamii.
Ya kijamii.
Sasa katika uchumi ndio pale ambapo ukiwa na afya nzuri ya akili utazalisha, hutabaki nyumbani tu, utabuni, utakuwa creative. Maanake utabuni kwamba hii familia yangu inabidi iende, nifanyeje? Katika kubuni kule unaweza ukazalisha kitu ambacho serikali itapata mapato na wewe mwenyewe utapata kipato. Hutabaki ukilalamika, hutabaki ukilaumu serikali, utabaki ukilaumu ndugu, utabaki ukilaumu rafiki, utabaki kulaumu kwamba umeachwa. Utakuwa unasonga mbele, badala ya kulaumu wewe unakata mbuga. Katika siasa itakusaidia kuingia mle na kuangalia kwamba katika fursa hii nifanye nini ili nchi yangu iweze kwenda, na mimi mwenyewe unatunza uhuru wako na uhuru wa nchi, kuwa mzalendo. Watu wengi wakiwa na afya ya akili nzuri ndani ya nchi, uzalendo utatunzwa. Amani kwa sababu amani inaanzia kwa mtu kwenda kwa taifa. Ukitunza amani yako, maana yake umetunza amani ya taifa, na watu watapata mwamko na taifa letu litasifika kama Mwalimu Nyerere alivyofanya kutuunganisha sisi sote. Maana yake juzi hata walivyokuwa wanaazimisha, unaona kabisa Mwalimu Nyerere kuna jambo alifanya ambalo ni la ujenzi na linasaidia kuweza kutufikisha mahali.
Sawa. Basi tuna mambo mengi sana dokta ya kukuuliza leo.
Ndio.
Nina mambo mengi ya kukuuliza na mimi sikuachii leo. Ni hamu yangu ile lazima
Nashukuru.
angalau kidogo kiu yangu ishe kidogo.
Nashukuru sana.
Lakini basi muda unakimbia kweli, tupate mapumziko kidogo.
Ndio.
Alafu tutarejea hapa. Mpenzi mtazamaji, tafadhali usiondoke, kwa sababu hii mada bado ni ya moto moto.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo nakusisitiza endelea kubaki pamoja nasi.
Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi OFM Cap, anapenda kuwaalika madekano wote na wenye viti wa walei dekano zote, viongozi wote watano wa kamati tendaji ya kila parokia na parokia teule, wakuu wa taasisi za elimu na afya jimboni, wakuu wa mashirika ya kitawa yanayofanya kazi Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na mwenyekiti na katibu wa vyama vifuatavyo vya kitume ngazi ya jimbo: WAWATA, UWAKA, Moyo Mtakatifu wa Yesu, wazee na wastaafu, kuhudhuria mkutano wa tegemeza jimbo kuandaa siku ya mavuno na shukrani kwa mwaka 2024. Mkutano huo utafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2024 kuanzia majira saa 3:30 asubuhi, ni katika viwanja vya kituo cha Msimbazi Center. Wajumbe wote wanaalikwa na mnahimizwa kufika kwa wakati. Tangazo hili limetolewa na Padre Vincent Mpwaji, Chancellor wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Naam, mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuendelea kubaki pamoja nasi katika kipindi cha Kahawa Chai sehemu ya pili, meza majadiliano. Leo tunazungumzia juu ya afya ya akili na ustawi wa mtu, na tunaye hapa Dr. Samuel Molel Alois. Yeye ni mtaalamu wa saikolojia ya binadamu na tumeongea mengi, akiwa pia yeye dokta ni balozi wa Voice Organization Tanzania, NGO moja ambayo inashughulika na mambo haya ya kisaikolojia. Basi yeye pia huwa anahusika sana huko, huwa anapenda kufundisha katika maeneo mbalimbali, taasisi mbalimbali, sehemu nyingi sana amepita. Na katika hili swala la ustawi wa mtu, kwanza nimeona hapa kuna swali hapa, mmoja ameuliza swali hapa, anasema mimi naitwa Thomas wa Mbagala, Dar es Salaam. Nina shemeji zangu wana matatizo ya kuugua afya ya akili katika familia moja. Akipona mmoja haichukui muda mrefu anapatwa mwingine. Hapo tatizo ni nini, Dokta?
Sawa.
Haya maswali hayo sasa.
Maanake kuna mtu ameguswa na jambo hapo. Sasa inawezekana kwa sababu katika matatizo haya kuna matatizo yanayosababishwa ya kibiolojia. Mtu anaweza akazaliwa na amerithi baadhi ya vitu kutoka kwenye familia ile. Katika ukoo nadhani ni mambo ambayo yanaeleweka.
Jinsi za baba na mama zinaweza zikabeba kitu ambako kikao kinaendesha ile familia. Lakini pia kuna mambo ya kihistoria, ya historia ya mtu katika mapito yake. Historia maana yake watu wengi sisi tunapitia katika changamoto mbalimbali. Lakini mtu kukubali historia yake nayo ni changamoto. Katika mapito yale yawezekana kuna kufanyiwa jambo fulani ambalo kama kubakwa au kufanyiwa jambo ambalo anakuwa nalo kama mtoto unamtesa, Jambo baya ambalo mtu anakuwa nalo, anajenga chuki ndani, mwisho inakuwa kisasi, jamii inakuwa ni changamoto.
Jambo baya.
Kuna matatizo kama hayo, kuna matatizo kama ya kisaikolojia nayo pia. Mtu kutokuelewa positive na negative, chanya na hasi, kwamba katika mema haya ninayofundishwa niende nayoje, katika haya mabaya niyabadilisheje ili yaweze kuwa mema zaidi. Napo kuna changamoto ndio inayotupa hiyo shida. Lakini sasa kama huyo anahitaji labda ni msaada, tunaweza tukikutana naye tunaweza tukajua nini cha kumsaidia, lakini aelewe tu kwamba matatizo hayo yapo na mengine inabidi uyakubali ili maisha yaweze kwenda.
Labda mwishoni utataja namba yako ya simu ili kwa ajili ya mawasiliano.
Sawa.
Kuna mwingine anaitwa Anastasia Fabian kutoka Mwanza.
Ndio.
Yeye anasema asante kwa mada nzuri. Nauliza, je, nitawezaje kumsaidia mtu aliyepatwa na tatizo la afya ya akili? Atamsaidiaje? Ajua mtu ana tatizo la afya. Kwanza kujua mtu huyu ana tatizo la afya ya akili nafikiri ni hatua nyingine, kwa sababu wakati mwingine tusije tukaona watu wanaumwa tu kawaida tukasema huyu ana tatizo la afya ya akili.
Hapo Hapo kumsaidia kwanza kukubali mtu ana shida ya akili ni changamoto. Ni shida kwa sababu mtu ni mlevi kabisa, lakini bado hajafikia ile saturated point nani, hatua ya mwisho ya kukubali kwamba nimelemewa. Sawa eh? Lakini huyo pia anasaidika pale ambapo atakuwa amekuwa tayari sasa kutafuta msaada, atapata. Yaani utayari wake ndio utakaomtoa hapo, lakini sio wewe umfuate umwambie hivi, mnaweza mkapigana.
Au kumshauri kwa
Au apate mtu ambaye anaenda kwake amwambie, hebu wasiliana na fulani, kuna mtu fulani anaweza kukusaidia, hii inaweza ikakutoa hapo, ndio anaweza akashtuka, kumbe, kwa sababu anaweza kawa anang'ang'ana nalo hajaelewa, lakini akipata mentor wa kumwambia bwana, hili tatizo lako sio tatizo, ukiwasiliana na mtu fulani atakusaidia, utaondokana nalo, anaweza akaamka, kwa sababu wengine tunashikilia.
Kama kuwashauri hivi wakati mwingine. Tena ukienda kumshauri unatakiwa kushauri labda kwa upole na kwa namna fulani hivi ya kutomkejeli. Mwingine anaweza ukaongea kwa lugha ambazo pengine haitampendeza akawa mkali.
Hivyo hivyo. Ndio. Sasa una take empathy. Empathy ni kujiweka kati ya yule, yaani kujiweka kwenye nafasi yake.
Kujizingirisha, kuwa karibu na yeye.
Sasa utampata zaidi vizuri na ataweza kutoka kirahisi, lakini awe amekuwa na utayari ule wa yeye mwenyewe ndani, kama mwana mpotevu ule alivyofanya tu. Amechakaa kule, hali imempiga, ameona haya maumivu siendelee nayo, ngoja nikaombe radhi.
Okay.
Ndivyo ndio pona yake.
Pale ndo alipopona. Okay.
Ndugu mtangazaji, ukijua kwamba nina tamaa, ndio umeshaanza kupata mwanga wa kutoka hapo. Ukitambua kwamba mimi ni mlevi, hiyo kutambua tu yenyewe ni neema kwako. Ukipata mtu anakuelekeza unatoka, lakini mpaka uaccept kwamba kweli nakubali, it is a very, ni tatizo kubwa sana kwa watu, kwa sababu tunateseka na mambo ambayo tumeyashikilia, kumbe yana uwezekano wa kutufanya tuishi vizuri tu na maisha yaweze kwenda.
Da.
Lakini hapo shida ni nani ya stress, msongo wa mawazo pia nayo ni changamoto katika hayo ambayo yanakwenda.
Dokta, nikikuangalia kwa hayo unayoeleza unafaa sana uwe mwinjilishaji.
Ndio.
Japokuwa wainjilishaji ni wote, lakini kuna wengine ambao wanakuwa na viwango vya kwa nini usio mwinjilishaji kidogo? Wewe umekuwa kanisani huko, Kwa nini usifanye hiyo kazi kidogo ya kuinjilisha, ungewaponya watu wengi sana?
Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Mungu anaruhusu jambo liende kwa wakati. Ukililazimisha kabla ya wakati wake, kama unavyosema ndivyo unavyobariki sasa, kwamba liende hivyo. Kwa nini nimeanzia kwenye kipindi, sijawahi kwenda nani kwingine kokote, lakini nyinyi mmenipokea, nashukuru sana. Kwa sababu inawezekana atakayeguswa na huu ujumbe itakuwa ni vyema. Mimi nashukuru kwa hilo, kuwa mwinjilishaji nilishajitoa hata Askofu Msomba alivyotuchagua pale wakati hatujapata parokia ile, alituchagua baadhi ya watu.
Parokia gani ulisema?
Tulikuwa Mavurunza, sasa hivi tuko katika kigango cha Mtakatifu Alipius.
Ndio.
Sasa hivi ndio tuko tumekuwa parokia.
Aha, hongereni sana kwa kuwa parokia mpya hiyo inaitwa parokia
Tunashukuru sana. Parokia Mtakatifu Alipius.
Alipius. Aha, hongera sana.
Na nyie mnakuja pale nadhani kwenye Tumaini Media kuchangia kila wakati, tunawaona wawakilishi wenu wanakuja na tuko pamoja.
Aha, na sisi tunashukuru sana.
Ndio.
Kama wewe ukiwa mwinjilishaji na sisi unatuhamasisha hamasisha pale, tunapata mchango kwa ajili ya vyombo kama hivi vya mawasiliano, tunashukuru sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Na kama hivi sasa tunapata nafasi ya wewe unakuja hapo unaelimisha jamii kubwa, sio pale tu parokiani kwako, lakini sasa watu wengi naona hapo maswali yanaulizwa kutoka Mwanza na sehemu nyingine.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ehe, sasa katika hili inamaanisha mtu akiwa na afya ya akili lina uhusiano gani na akiwa na tatizo la afya ya akili? Kwa mfano kwa vijana itamwathiri vipi katika elimu yake kama anasoma, au afya yake, au kipato kwa watu wa vijana na watu wanaofanya kazi, ameajiriwa au amejiajiri mwenyewe, na katika mahusiano tu katika jamii itamwathiri kwa kiasi gani, au wewe unaweza kulieleza vizuri zaidi?
Asante. Ukweli kwenye jambo la elimu, ukiwa na shida ya afya ya akili, ukiwa na matatizo ya afya ya akili, afya ya akili isipoimarika hapo kwa upande wa elimu, mtu hataelewa anachosoma. Ndio ile unakuta daktari anasoma udaktari lakini hayupo,
Hayupo.
haelewi. Kuna watu wanaoenda kwenye fani ya udaktari kwa ajili udaktari unalipa hela nyingi, sio wito. Kuna mtu anaenda kusoma ualimu kwa sababu kuna fursa ya ajira,
Lakini sio wito wake.
sio wito. Anayegusa, anayekwenda pale kwa wito, aliyepo karibu na wito wake yuko karibu na Mungu. Aliyeko karibu na Mungu, Mungu anahusika ipasavyo, anavyovitenda matendo yake, tabia yake, sababu au nia inaleta matokeo moja kwa moja kwa tendo analolitenda, tabia yake, sababu au nia kwenye jambo linaleta matokeo. Hauwezi ukategemea matendo mabaya ya kuletea matokeo mazuri.
Mazuri.
Utaenda utasoma ni udaktari. Ukilenga kuingia kwenye uchungaji au upadri kwa sababu kuna fursa ya pesa, ukifika kule utakutana na kazi ngumu. Kwa sababu
Utaona mazingira magumu ya kazi.
ile hali ya pale haitakunani kwa sababu kule kuna nani ya tofauti. Ukiingia kwenye ualimu nako hivyo hivyo. Ndio pale sasa ukiwa na afya nzuri ya akili, ukiingia kwenye jambo unakuwa na present moment katika kutenda yale. Afya nzuri ya akili inakusaidia kuwa na moment, ku maintain present moment na uendelezo wa lile ambalo unalifanya ili lilete ufanisi. Hapo umesema kuna watu gani tena?
Kuna pia suala la afya. Kwa mfano watu wazima sasa, wazee, afya kwao ni kitu kikubwa sana. Kinaweza kama mtu akiwa na afya sio nzuri, yani afya ya akili sio nzuri, kinaweza kumwathiri vipi mtu kama mzee, hata mtu mwingine tu wa kawaida juu ya afya yake?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kule Japani mtu akistaafu miaka 60 ana uhakika wa miaka 40 iliyoko mbele. Yaani miaka 40 ataishi kule Japani wawe.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani ana uhakika wa life expectancy, yaani miaka 40 atakuwa hai.
Kwa jinsi mambo yao yalivyo. Japani kule hamna kuongea uongo. Na hakuna, yani ukimkosea mtu haulali na kosa.
Unamsamea hapo hapo au unafanyaje?
Haumwachi, yani mke wako akikukosea haumwachi, yani namna maadili waliotengeneza kule. Kifaa hiki kikitengenezwa, kikija kiwandani kiko vile vile. Kwa hiyo hakuna mwanya wa kuongea uongo kule kwao. Kila kitu kimenyooka. Huku Afrika ni tofauti kwa sababu njia za mkato.
Huku tunaongea uongo sana.
Sisemi kwamba tunaongea uongo, ni kwamba tumebeba
Na dini tunazo na imani.
mambo mengi ambayo mengine hayatusaidii.
Hayana maana.
Umebeba chuki, umetunza chuki, inaendelea kukutesa wewe. Ukumbuke hauumii na anayekuumiza, na unayemuumiza yeye anaumia, wewe haumii. Ukitunza hasira, ile hasira inazalisha kemikali ambazo ni cortisol, zinaathiri huu mwili. Ukitunza chuki, anayeumia ni wewe. Sasa wenzetu wale wanatoa
Sasa wanatoaje na sisi tutoe?
hata kuzungumza, uwezo wa kuongea. Wanawake wanaishi muda mrefu. Si unaona wajane ni wengi na wagane ni wachache. Wanawake wana alteration ya maneno mengi.
Wakiona kile wanakiongea sana.
Mwanamke ana maneno 25,500 na anatakiwa aongee yaishe. Maana yake 25,000.
Elfu ngapi? Maneno mangapi? 25,000. Kwa muda gani huo?
Na anatakiwa aongee yaishe kwa siku.
Kwa siku? Mwanaume?
Mwanaume ni 12,500 na tunaongea kwenye vijiwe tu vya kahawa na kwenye vilabu huko au kwenye majumuiko ya pamoja. Lakini manyumbani huku huwa hatuongei.
Hatuongee.
Kwa hiyo tunashikilia vitu vingi. Sasa hata yale ambayo mtu anaweza akapata msaada basi na kutambua pia kwamba nina shida ya afya ya akili. Ku accept situation jinsi ilivyo ni changamoto na ndio inayotutesa. Mtu anastaafu, anaenda kukumbana na hali amezoea ofisini iko hivi. Akija mtaani huku hali ni tofauti. Ku accept ile hali na kuanzia pale aweze kwenda, wengi ni changamoto. Ndio maana haya maradhi yanatutesa zaidi. Anashindwa kuendana na ile hali pale.
Okay. Sasa hilo swala la afya. Hapa swala la kiuchumi ligusagusia kidogo. Mapato hapo ina
Kwenye swala la kiuchumi, wa China hawakutizama watu wengine kwamba wakoje. Hawakutizama Marekani, walitizama population, watu wao, wingi wa watu wao, na wingi wa watu wao wana nini, vichwa vyao vikoje.
Wingi wa watu wao.
Wakatengeneza mfumo wa kuwaimarisha ili waweze kuzalisha. Sasa hivi China pambani na vita, anazalisha, anajenga kwenye maeneo mbalimbali. Na sisi pia kama taifa, kama tukiwa na watu ambao wameimarika kiafya ya akili, kwa sababu akili ndiyo inayobuni. Ugunduzi wote unatokana na akili. Afya ya akili ikiimarika, wagunduzi watakuwepo, wasimamizi wa rasilimali za nchi watakuwepo, watatunza na mambo ya vizuri.
Labda tuanzie kwenye familia tu. Ukisema nchi inakuwa ngazi ya familia.
Ngazi ya sawa. Ni kweli. Katika ngazi ya familia ni kweli, afya ya akili ikiimarika, kutakuwa na umoja kati ya mama na baba kama wanandoa katika ngazi hiyo. Kama mmoja hana kipato, wana uwezo wa kumsaidia mwingine, kwa sababu ndio lengo la baba na mama ndani ya familia, kuwakomoa watoto waweze kwenda. Nadhani unanipata hapo.
Nakupata.
Maana yake mmoja watabuni hata cha kufanya wakiwa na umoja ili waweze kusonga mbele. Lakini akiwepo mmoja ambaye anashindwa kuelewa, wakiwa hawaelewani, kutakuwa na changamoto. Na changamoto hizo ni kama sala ya baba yetu ile. Kuna wakati tunakula kiapo cha ndoa alafu hatujui kwamba kuna wakati wa shida na kuna wakati wa raha. Lazima tukubaliane navyo, na ikitokea tupokee kama Ayubu alivyopokea kule
Kwa mateso yote.
kwa mateso yote, kwa sababu Mungu anatufundisha pia kwenye mateso yale. Ugonjwa unaweza ukaja ndani mwako, kumbe ni alamu ili uamke usikae kule. Unapita kwa namna hiyo, lakini inaweza ikasaidia kuwa wajasiriamali na kuongeza kipato na kuweza pia kushiriki katika mambo mbalimbali ya jamii.
Sasa mtu ambaye ana shida kiafya ya akili, hata familia ni changamoto. Hata lima atadharau baadhi ya vitu kufanya, mimi nitaonekanaje, huyu mimi ni mtu fulani, kumbe unafanya kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu yule.
Unafanya kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine.
Ndio.
Na kwenye jamii yetu, kuanzia kwenye ngazi ya familia au kwenye majirani, wakati mwingine hata koo sasa hivi.
Ndio.
Utakuta koo nyingi sasa hizi hazielewani. Mawasiliano au mambo ya ustawi wa jamii.
Ndio.
Mahusiano hayo yamekuwa shida sana sasa hivi.
Ndio.
Sasa sijui ndio afya ya akili inachangia kwa namna gani katika hayo. Maana zamani utakuta familia zinaweza zikakaa mbili tatu zikajadili jambo, zikapanga mipango ya pamoja katika mwaka, au jambo likitokea wanakaa pamoja wanalimaliza haraka. Kama ni shida labda msiba wanaweza kulitatua kwa haraka sana, au kama ni sherehe mmoja wanampongeza, au mwingine anaolewa anaoa, walikuwa wanafanya hiko jambo kwa ukaribu sana. Lakini siku hizi wakati mwingine wakikutana basi ni mzozo mtupu.
Ni kweli.
Hili sasa lina mahusiano gani mahali kama hii inatokea kwenye jamii sasa hivi na afya ya akili?
Unajua ni kweli ndugu mtangazaji, mtu anatakiwa mtu yuko karibu na watu, yuko mbali na yeye. Sijui kama yuko mbali na yeye.
Yupo karibu na watu, mbali na yeye. Lakini namna gani hapo?
Unanipata eh? Katika maisha ya umungu, mtu anakaribiwa, anatakiwa awe karibu na yeye, awe karibu na Mungu, ndio aweze kuwafikia watu. Ndio maana sasa hivi kwenye jamii yetu ujuaji ni mwingi, ubinafsi ni mwingi. Anataka yeye ndani ya wilaya hii aonekane ndiye mtu, watu wamuone, lakini hajioni, hajioni nafsini kwake.
Sasa yeye mwenyewe anajione vipi? Labda hapo nifafanulie mtazamaji wangu, maneno magumu haya.
Kuna sawa, ni kweli, kuna kujiona na kujisikia. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Maana yake katika wema unatakiwa ujione. Unaona mwingine amefiwa, unaona kabisa naenda kumpa faraja, unabeba la kwake kama la kwake kama la kwako, ndio kujiona.
Aha, ndio kujiona. Huku ndio kujiona.
Ehe, ambapo ndio utafika mwendo. Lakini kujisikia ni upofu mpya ndani ya huu mwili.
Aha.
Anayejisikia haoni wengine.
Kuna mambo yanaendelea huko wewe una habari. Yani yanaweza kuwa mambo
Anayejisikia anajiona, anayejisikia anataka yeye awahi kufika
hawahi kufika.
safari. Yaani yeye mambo yake ndio yafike, ya wengine yafanikiwe.
Yafanikiwe. Kama ni ubinafsi.
Ndio ubinafsi sasa huo. Sasa mtu ambaye ana ubinafsi ni changamoto. Sasa ndani ya jamii yetu maadili yanaporomoka kwa sababu ya kukua kwa teknolojia hii. Ndugu mtangazaji, sasa hivi tunazungumza hapa ni mambo ya msingi sana, lakini kuna mtu mwingine ataondoa, atazima, aendelee na kuangalia kipindi cha tamthilia katika maadili.
Teknolojia. Ambayo
Maadili sasa ndani ya jamii yetu, mtoto unaweza kuweka taarifa ya habari hivi akatoa, anataka aweke kingine. Sijui unanipata hapo eh?
Nakupata.
Sasa kama baba na mama ndani ya nyumba hawana msimamo kwamba taarifa ya habari ni ya muhimu na vitu ambavyo havihitajiki ndani ya nyumba vinatakiwa vizuiliwe, jamii ndio inakokwenda. Sehemu nyingi ndani ya familia nyingi tumemomonyoa maadili kwa sababu tuko huru katika mawanda ambayo sayansi hii inatupeleka kwingine. Simu hizi unatumia uhuru, hauna nidhamu katika baadhi ya mambo, lazima jamii ipate shida. Migogoro ndani ya jamii lazima iwepo ili kwa sababu ya uhuru kuzidi zaidi.
Uhuru unakuwa umepitiliza.
Katika kila uhuru lazima uwe na mipaka. Taongea hili lakini hapa hapana. Na ubinafsi sasa ni changamoto.
Sasa dokta, umeongea mengi sana na muda umekwisha.
Ndio. Ni kweli.
Lakini haitakuwa vyema kama nikakuacha tu hivi nikasema tu dokta kwa heri, bila kutoa, nikupe nafasi ya kutoa msisitizo wa mambo ambayo jamii inatakiwa iyafanye ili kuleta ustawi, kwa sababu Hakuna mtu asiyependa ustawi.
Ndio. Ni kweli.
Sasa labda kama una maneno machache ambayo yanaweza kujumlishwa katika kumtakia mtu aweze akapata ustawi katika maisha.
Asante ndugu mtangazaji. Nitasema kwa Kiingereza lakini kwa Kiswahili nitaifafanua kidogo. Change what you can change, accept what you cannot change. Unaloweza kulifanya lifanye. Usiloweza kulifanya likubali.
Kwamba uliwezi au
Sio ulikatai, sio upambane, likubali, kwa sababu pale ndipo Mungu anatoa muujiza. Watu wengi tunapambana. Afya ya akili inaleta shida kwa sababu tunapambana. Unaloweza kulifanya lifanye kwa uthabiti na kwa utashi wako. Usiloweza kulifanya likubali. Kubali kwamba siwezi kumbadilisha huyu mtu. Mungu, nipe njia pasipo na njia. Kwa sababu ukikubali unapata njia.
Ili
Tamaa ile, yani ukikubali tu nina tamaa, ndio maana nikakwambia ukikubali una tamaa tayari umeshaanza kupona. Acceptance ya jambo ambalo huwezi kulibadilisha ndio changamoto ya wengi. Nadhani kukubali hapo ni changamoto nzito.
Kukubali, hapo ndo penye changamoto hapo.
Wewe kutana tu na watu wengi, kwanza kukubali kwamba mimi nina shida ya hiki, Lakini wewe mwenyewe kwa dhamira yako ukikubali kwamba yule mwana mpotevu alivyokubali kwamba nimekosea, ilikuwa nyepesi tu, na alivyofika baba akuhangaika.
Nzito sana.
Alimpokea na akaona. Na ndivyo hata Mungu tunapomkosea lazima atuwekee geti kidogo. Mpaka tu nani huko ndani ukishakubali kwamba naenda kufanya kitubio sasa, maana huku nje siwezi kukaa, hali sio njema.
Tukubali sisi wenyewe. Hali sio njema.
Ile sasa inakupa mwanga ndani mwako. Lakini lingine kubwa zaidi, namna ambavyo mtu anatakiwa afanye ili afya yake ya akili iweze kudumu katika ustawi mwema na kumsaidia ni kuepuka woga wa wengine. Kuna mtu anaweza akakutisha akakufanyia jambo ambalo linakutia woga ili usifikie ndoto zako zile ambazo ni za muhimu. Hiki hakifanyiki kabisa. Unatakiwa uepuke woga wa wengine. Amini kwamba jinsi nilivyo, uhai nilio nao kwa umri na uwezo wa kufanya kitu fulani. La pili ni kutambua changamoto au kikwazo ambacho kinakuzuia. Kama ni ulevi, kubali kwamba ndio changamoto yangu. Situnzi pesa, silindi familia kwa sababu ya hiki. Huu unywaji ni changamoto. Hapa sasa natakiwa niwe na namna ya kutoka hapa. Mtu ahakikishe lisilowezekana linawezekana.
Lisilowezekana linawezekana.
Linawezekana. Yani lile jambo ambalo unaona
Unafikiria haliwezekani, kumbe.
yule Henry Ford aliulizwa, ni Henry Ford kama sio Jefferson. Aliulizwa ulikosea mara 1010. Yaani alikosea mpaka anagundua huu umeme, nadhani yeye ndiye aligundua.
Mara 1010.
Alikosea mara 1010. Akasema sikukosea, mimi sikukosea, ila nilikosea kupata ambacho nilikuwa nakitaka, lakini nilipata. Maana yake sisi hatujajaribu, hatujafanya, lakini kile ambacho unakidhamiria hakikisha unakifanya. Lisilowezekana linawezekana, kwa sababu kwa Mungu hata kama nyota njema ionekane asubuhi, inaweza ikaonekana jioni, ndugu mtangazaji, si ndio?
Ehe.
Kuna wakati nyota inaweza ikaonekana jioni, kuna wakati inaweza ikafichwa ukateseka ukahangaika, lakini baadaye jioni nyota yako ikaonekana tu, kwa sababu Mungu ametoa kwa ukamilifu. Lakini pia la mwisho ni muda. Mtu atunze muda katika kufanya mambo ambayo yanamsaidia kumwomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii ambayo itamuondoa mtu katika msongo wa mawazo, itamuondoa mtu katika utegemezi, kwa sababu Mungu ametuumba kutegemewa, sio kutegemea. Tumeumbwa kutegemewa, sio kutegemea.
Sio kutegemea.
Mama, baba, hata mwanamke anatakiwa ategemewe.
Kwa sababu kuna watoto, kuna na watu wengine pia.
Na watu wengine. Ukijenga dhana hiyo kwamba anategemewa, utalaumu, utateseka. Hata mwenzako akikosa, utajua tu hapa safari inakwenda.
Malalamiko yatakuwa yanapungua kidogo ndani ya jamii
Na hali na afya ya akili itaimarika zaidi.
Itaimarika.
Aha. Basi Dokta, nikushukuru sana kwa mawazo mazuri sana ambayo umeyatoa ndani ya mada yetu ya siku ya leo, afya ya akili na ustawi wa mtu. Kwa hakika umegusa ule ustawi wa mtu, mahusiano kati ya afya ya akili na ustawi wa mtu. Tuna vitu ambavyo vya kufanya. Bila shaka mpenzi mtazamaji utakuwa umesikiliza kwa makini ambacho dokta amekisema. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye ili tutoke hapa tulipo. Kuna vitu ambavyo vinatuzuia zuia hapa, inabidi tuvifanyie kazi. Kwa mfano swala la kukubali, watu hawakubali, tunakuwa wagumu sana kukubali. Basi nitoe tu shukrani kwako Dokta, Dr. Samuel Molel Alois, wewe ni mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, lakini balozi wa Voice Organization Tanzania, hii ni NGO ambayo unaifanyia kazi vizuri.
Ndio.
Niseme tu kwamba Dokta, siku nyingine nikikualika hapa usisite kuja. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Sana. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki cha Kahawa Chai siku ya leo, niseme tu asante sana. Mimi naitwa January Nchimbi, nawatakia kila laheri na fuatilia vipindi vyetu vijavyo hapa Tumaini Television. Bye bye.